Serikali kwa kushirikiana na chama cha wataalamu wa ugonjwa wa kisukari nchini inaendesha programu ya kitaifa ya kisukari ambayo inajulikana kama National Diabetic Program, ambapo imeanzisha vituo vya matibabu ya kisukari vipatavyo 169 katika hospitali za wilaya, hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za rufaa za kanda na hospitali ya taifa ya Muhimbili. Aidha, jumla madaktari na wauguzi 1925 wamepatiwa mafunzo maalum ya kutoa huduma kwa wagonjwa wa kisukari. Lengo ni kuwapatia wagonjwa wote wa kisukari huduma bora na za bure za matibabu kama ilivyoainishwa katika sera ya taifa ya afya. Hadi hivi sasa serikali imetoa matibabu na dawa bure kwa wananchi wapatao 5386. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali iko katika mchakato wa kuainisha idadi na mahitaji ya wagonjwa wa kisukari nchini. Pindi kazi hii itakapokamilika, serikali itatoa mwongozo utakaosimamia vizuri zaidi matibabu ya wagonjwa wa kisukari nchini.
Kwa kuwa kwenye jibu la msingi Mheshimiwa Naibu Waziri ameonyesha kwamba huduma hii sasa zinaanza kutolewa kuanzia hospitali ya wilaya, na ni kweli usiopingia kwamba wananchi wetu wengi wapo vijijini. Je, serikali ina mpango gani wa kuanzisha huduma hizi katika vituo vya afya ili kupunguza adha za wananchi wetu kutembea kwenda hospitali ya wilaya? Swali la pili, miongoni mwa magonjwa yasiyoambukiza ni pamoja na kisukari, na hivi sasa kuna ujenzi unaoendelea wa hospitali ya kanda ya kusini, ya rufaa ya kanda ya kusini kule Mtwara, na amesema kwamba hospitali za rufaa za kanda zitatoa vile vile huduma hii katika ngazi ya kanda. Je, serikali imejiandaaje sasa itakapofunguliwa hospitali ya kanda ya kusini ile ambayo inajengwa Mtwara kwamba huduma ya saratani pia itatolewa katika hospitali hiyo ili kuwapunguzia adha wana Mtwara kwenda hospitali ya Ocean Road iliyopo Dar es Salaam?